Mbona utafu? Mimi mbona simu yangu tokea tumeingia hapa haijaita?
Hebu tulia, kwani una wasiwasi gani?
Aya, nisikilize bibi, birthday yangu kesho kutwa tunafanya. Birthday yangu kesho kutwa.
Usiwe na wasiwasi. Najua nitafanya nini.
Sio nipanga hapa mimi rafiki zangu. Birthday zangu wanafanya kwenye hoteli au bichi. Sasa mimi sijui nitafanyia wapi.
Unajua umesema marafiki zako. Hata mimi marafiki zangu wako moto.
Sasa marafiki zangu unawajua kweli wewe? Wada fulani hivi yani, unajua dada fulani hivi amazing. Sio kama mimi muda wote minyosho, nipo tu.
Ngoja. Wewe niamini mimi. Sawa eh? Kuna kitu nafikiria.
Kitu gani? Wewe Laila. Yaani mimi nimevurugwa leo unanivuruga yani mtoto huyu jamani.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
Ndo mtaani, ndo mtaani.
Wanaloga mchana Yani kama wanalana Kutwa wanachambana Hata kazi hawana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani.
Mtaani kwetu.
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 Wanaloga mchana Yani kama wanalana Kutwa wanachambana Hata kazi hawana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Dada, nipatie nyingine samahani. Sasa ndugu yangu, unakumbuka kile kitu nilichokwambia kuhusu ile ndoto?
Nakumbuka vizuri na nilikwambia tufanye maamuzi.
Sasa bwana. Nashukuru. Sasa bwana, basi ile ndoto haishi kukata kwangu. Anatokea mwanamke kila siku ananitokea. Na cha ajabu katika ndoto hiyo natokea kuenjoy.
Hivi unajua nilikwambia kabisa wewe unahitaji tiba. Unakumbuka eh?
Ndiyo nakumbuka.
Sasa unaongea kirahisi kabisa kwamba yule mwanamke ananitokea. Yaani unaongea kama usharidhika na hilo tukio.
Sasa kaka, kuna vitu vya kuficha hapo. Ni kweli mwanamke ananitokea, lakini katika ndoto hizo mimi na enjoy. Sasa kwa nini nisiseme ndugu yangu? Na ngali nilikuwa mwanzoni napata masekeseke, lakini sasa hivi nafurahi tu muda wote.
Naona pombe inaongea. Hiyo ni pombe inaongea. Yaani kwamba mwanamke ananitokea lakini na enjoy.
Pombe.
Chale yangu ile juzi nililala kwa ile mzee.
Ora.
Mimi yani nipo nje naona vitu kibao, nimeingia ndani. Yaani nilikuwa ile mzee ni mchawi nini chale yangu.
Ah, huyo chali ni mchawi, itakuwa ni mchawi. Hebu kwanza fezea.
Life imekuwa ni ngumu kinyamale. Eti sijui nakakabe ni wapi chale yangu nipate hata vihela vidusko nikaende.
Tatizo lako nishakwambia usione iba vitu ambavyo havieleweki, iba vitu vyenye maana.
Chale yangu ni kweli baba, sina hata mia. Mi hata mia sina chale yangu. Anaweza nikata nikakabe sijui ni nani chale yangu. Sina hata hela dada.
Sasa wewe tatizo lako unisikilizi mimi, alafu unajifanya wewe kontawa, kumbe sio kontawa. Umeshanielewa?
Yaani anakuja kwa staili gani? Anagonga mlango unamfungulia au anakuja kwa staili gani?
Ndoto anakuja nagonga mlango. Nakwambia ananitokea usiku. Nikiamka huyu hapa. Na milango nimefunga.
Wewe upate tiba. Hiyo haina kuzunguka. Na kama una enjoy basi baki naye.
Unatakiwa uwe na mimi au sio? Kula gwara basi, tembeza gwara hapo dingi. Mbona kama una scratch dingi ese?
Hela imekuwa ni ngumu kila lolo unaopita. Hela ni chafu, hamna hata hela. Hakuna hata mtu wa kumkaa, basi unapiga mishe gani? Au twende kwa mganga nini chale yangu?
Alafu mdogo wangu nishakwambia kabisa, siku nyingine ukiwa unachukua vitu unaangalia vitu vyenye maana. Sio unachukua tu na mwisho wa siku unakuja na ndala za chooni dingi. Mbona una scratch mapema dingi?
Sina maana mbaya. Tiba kweli nahitaji. Lakini wewe uliniambia kuhusu tiba. Hizo tiba tunapata vipi?
Kama nilivyokuambia mimi master plan. Yaani kichwa kidogo lakini kimejaza vitu. Unajua mtu ana mwenye uwezo wa kumiliki wanawake wawili hujua ana akili nyingi. Kwamba huyu afurahi, huyu acheke, huyu akicheka huyu anatabasamu, sio? Kwa hiyo mimi master plan nakupeleka.
Wapi sasa?
Leo nina nafasi. Upo vizuri? Tusipoteze muda hapa.
Kama mimi rafiki yangu umesema mimi kwa nini nikatae? Tunaenda.
Kunywa, twende ukapone.
Sawa basi tukate. Hamna shida.
Lakini unanichanganya unaposema na enjoy ndoto. Yaani unajiachia kabisa.
Hujui raha yake, ukijua wewe mwenyewe utaona mama.
Basi tusiende, tunywe tuendelee.
Acha bwana.
Mama, hebu njoo kwanza nikuelekeze kitu.
Oh, chale yangu umeona mali ile? Oh, umeona mali?
Ah, baba hiyo ni mali hiyo.
Oh, hiyo ni hela chale yangu.
Cheza na wewe, tunacheza naye yani huyo.
Ipo chale yangu.
Tulia sasa, kama vile hatupo, tulia.
Haya ni noma nzuri ukihadisiwa kwetu anakuvua soksi na buti ndo inafuatia.
Mkwio.
Asante, asante kwa heshima yangu. Haya.
Kwio.
Alafu
Unanijulia wewe? Asante sana.
Nashukuru umenisaidia sana.
Sawa, sawa.
Na leo nahitaji umsaidie rafiki yangu hapa.
Sawa, tatizo lake limekwisha. Yaani kumgusa tu limekwisha. Limekwisha. Kwa maelezo zaidi labda nimwite yule, kuna mwenzake alikuja nikamtibia. Yaani nishajua huyu ana tatizo, kuna mwenzake alikuja wa kike. Yaani huyo wa kike huyo sasa hili na lake sawa sawia. Umeelewa? Vile vile. Sasa ngoja kwanza nimwite kwanza mwalimu fulani, mwalimu huyo mpya kidogo ana cheo kidogo, akupandishe daraja ili ukutane na mwenzako mwisho wa siku, sawa?
Wewe tulia. Chini, piga chini magoti wewe, piga chini magoti. Mbona kama unapita pita hizi area zetu vipi? Na maana umekosea njia yote mpaka uje upite huku hivi. Toa mtandio huo. Toa mtandio. Yaani hizo ndo makonta, makon 6, yani hapa yenyewe ni full. Natuletea uone. Oya nyoka.
Miau. Baba, comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Sasa huyu, yani huyu anatakiwa akutane na mwenzake, kwa sababu mwenzake naye ana majanga kama yanayomkuta huyu. Kwa hiyo suluhisho lako baba ni ukutane na mwenzako, muoane, muwe pete na kidole.
Sasa mtaalamu
Sawa
huyu anavyosema kuna mtu anamsumbua, na wewe unasema akutane na mtu amuoe.
sawa.
Amuoe huyu anayekutana naye usiku ama kuna mtu mwingine?
Yaani hizo nyele zinazomsumbua mauzauza ni kwa sababu huyo mtu hajakutana naye, yani hajamuoa bado, ndio maana hizo nyele.
Sasa mganga, huyo mtu unayesema mimi natakiwa nimuoe, yuko wapi?
Ehe, sawa, nimekuelewa. Sasa ngoja nikuoneshe huyo mtu, sawa? Huyo hapa, umemwona huyu mwanamke? Huyo hapa, hapa, huyo hapa, huyo hapa.
Mbona huyu mtu mimi namfahamu?
Swadakta. Sasa huyu mwanamke inatakiwa ukutane naye, muwe pete na kidole, muoane mke na mume, sawa?
Lakini itawezekana vipi kumpata?
Hilo swala ni dogo, nitakupa maelekezo, lakini ishu ni kwamba mkutane na huyo mwanamke, umuoe, awe mke wako mtarajiwa, mzae na watoto. Ndio swala zako hizo, shida zako hizo, nyeri zinazokusumbua zitakwisha kabisa, sawa?
Sawa mganga.
Sawa, lakini kwa leo kwanza, ngoja kidogo kwanza. Kwa hiyo hapo utapata urahisi ukikutana naye, unamjua?
Ndio namfahamu.
Najua unamjua. Sasa ukikutana naye mueleze shida yako, sababu ili upone babue lazima uhakikishe unamtongoza, anakubali, anakuwa mtu wako, sawa? Fanya vyovyote uwezavyo babu, nishakupa, nishakuonesha na njia.
Sawa. Nitafanya hivyo mganga.
Basi mimi sina shida nyingine kwa sababu nishawasaidia na kaida yangu kuwasaidia binadamu. Haya, mwaweza kwenda.
Tunashukuru sana mtaalamu.
Haya mambo ya maokoto sasa hivi sio muda wake, kwanza akatatue tatizo, alafu ukija sawa. Kuhusu maokoto utampa Razaki, umesikia?
Sawa mganga.
Tatizo limeshakwisha, mwaweza kwenda.
Mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu, mtaa wetu.
Yaani mwanaume wewe, juzi umenitoroka. Toka juzi mimi nakutafuta kila kona, nakutafuta sikuoni. Mpaka mimi nimekabwa huko, nimepokonywa mpaka simu yangu. Nampigia bi mkubwa na kupigia haupo. Ulienda wapi?
Umekabwa?
Nimekabwa ndio na vibaka.
Hivi unataka uniambie hata simu hauna?
Mimi sina hata simu, nimeibiwa.
Unajua nimenunua bei gani ile simu? Na kwa nini kwanza unazurura ovyo?
Mimi nilikuwa nakutafuta wewe, sio nazurura tu ovyo.
Hebu tuachane na hayo, sipo sawa.
Haupo sawa kivipi?
Mwenzako anaumwa vibaya tena sana. Nimekuja tujue ni namna gani tunamsaidia. Maana watu washaanza kulalamika. Hii familia tunajua wapo wawili lakini hata mmoja hatumuoni. Sasa tayari roho mbaya isijengeke. Naomba tukamsaidie mwenzako.
Mimi nimempigia simu namuuliza kama upo huko. Tunaongea vizuri tu. Ugonjwa umeanza sanga?
Baada ya kumaliza mazungumzo mimi nafika pale bwana, bi mdogo kanipigia simu analalamika 1 2 3, mimi ndo nafika. Nakaa tu. Yaani hata muda gani lengo langu nile chakula nirudi, ghafla mtu anajisikia vibaya. Yaani hebu naomba kwanza, sipo sawa. Hivyo nimekufuata tujue tunafanya nini. La sivyo kitakachotokea mimi sielewi. Kwa nakuomba hebu tukazungumze kwanza, afu turudi tukaangalie hali ya mwenzako. Hayo maswala sio umetoka nini nini, wewe unafahamu. Kama hujaniona kwako nipo kwa mwenzako, kama sijafika kwa mwenzako nipo katika mpira.
Sawa.
Sikia. Tupo njiani hapa. Tukamalize tujue tunamsaidiaje.
Kuna vingi vituko, kuna misukosuko, kuna mingi michosho, tabu nyingi mizozo.
Mbona umekaa kwa mawazo hivyo, unawaza nini?
Unajua katika kitu ambacho kinanichanganya, taarifa ya mwenzako unafahamu kwamba anaumwa, lakini hauna hata habari. Yaani hata machungu hauna. Wewe ni binadamu aina gani au mnyama wewe? Anacheka. I say.
Ah, ngoja nikukatishe hapo. Huyo mke wako amekudanganya. Hana mimba, hana nini. Kakudanganya.
Ananidanganya mimi kuumwa.
Bora kuumwa, hiyo mimba yenyewe haipo. Upo. Mimi nimepata taarifa nyepesi nyepesi. Hiyo mimba ya mchongo, hana mimba, hana nini. Kwa hiyo kufanya mjinga siku zote. Unajifanya unampenda. Najua ngumu kuamini ila hana mimba.
Unajua unaongea kama sio mtu mzuri eh? Mtu anaumwa yupo serious. Mtu anashindwa hadi kuongea afu unaniambia habari za mimba haipo. Yaani unanichanganya yani.
Nakwambia hivi, huyo mwanamke wako hana mimba.
Ile
Yaani ni manguo nguo tu amefunga mule. Nikwambie sasa, wewe kila siku unaenda pale, bibi, mke wangu, sijui nini nini, mtoto wangu aendeleaje? Hana mimba baba. Na kama uamini sasa, ukitaka uende pale umfungue hivi nyuma ti, uone kama atakuwa na hiyo mimba.
labda nikuulize kitu, kama ulijua kwa nini hukunielekeza mapema?
He, jamani, mimi mwenyewe nimejua juzi tu hapa. Nikaa nasubiri nipate muda kama huu tuongee.
Sawa. Acha mimi niondoke.
Sasa unaenda wapi?
Niende wapi? Sasa mtu anaumwa watu wamejaa kule, nifanyeje? Nikae kwa sababu umeniambia mimba?
Yule haumwi anakudanganya usiende.
Bana, naona mnanichanganya kichwa tu hapa.
Hilo lako baba. Mke wangu ana mimba, mimba atanizalia mtoto. Anakudanganya. Utajua mwenyewe uende usiende, utajua mwenyewe. Mimi nishakutumbulia jipu hilo.
Mambo vipi jamani, mashabiki zetu wa Bingwa Katamwa TZ. Kiukweli ni washukuru sana kwa sapoti yenu, na hata mimi naiona mnapambana, ndio maana na sisi tunajitahidi kupambana kuwaletea kazi bora kabisa. Lakini kuna changamoto kidogo kwenye kazi zetu. Unajua watu wengi wanapenda kulaumu, wanasema kwamba hey, mbona movie fulani inakuwa kama haifiki mwisho. Sio kwamba haifiki mwisho tunapenda, ni kwamba karakta ambazo tunacheza nazo zinasumbua sana, zinasumbua sana sana sana. Kwa hiyo unakuta kuna mkanganyiko ambao unatokea. Kosa letu ni kwamba tunachukua wasanii pasipo kupiga nao story, pasipo kumwelewesha. Unakuta tu msanii anasema bwana mimi nahitaji, basi ile huruma ya mtu kulalamika na yeye anahitaji kushiriki kwenye movie, basi mtu unamchukua unacheza naye. Lakini mwisho wa siku baada ya kuona tu kazi imetembea kidogo mtaani, basi anahitaji kitu ambacho tofauti na kazi yake. Kwa hiyo tumejifunza sasa hivi tutakaa vizuri, tutakaa na wasanii wanaocheza, tunazungumza nao, tunawaelewesha, tutasaini mikataba mizuri kwa ajili ya kuhakikisha kazi inaanza mwanzo mwisho, kwa sababu mwandishi wa story ndo anakuwa analaumiwa kwa nini story haifiki mwisho, kumbe ni wachezaji. Kwa hiyo hii mtaa wetu imetokea changamoto hiyo, lakini changamoto ya mtaa wetu kwamba mwezi wa Ramadhani umefikia tukiwa bado tunaendeleza hii kazi. Kwa hiyo hii kazi itaendelea, lakini kuna mfanyakazi mmoja ambaye kaishikilia hii kazi yupo Kenya sasa hivi. Kwa hiyo akisharudi kazi itaendelea. Na pia kuna mwingine pia ambaye kaishikilia hii kazi naye ameshasafiri kwa ajili ya mambo ya Ramadhani mkoani, akirudi hii kazi itaendelea, lakini itasimama kidogo ili tuendelee na kazi nyingine. Kwa hiyo kumlazi, na sio hii tu, kuna kazi nyingi ambazo mnaziona kama zimekatika hivi. Mfano Ndugu Msaliti ndio ina mwanzo na mwisho, lakini mbele kama kiini bado kinahitajika iendelee. Ndugu Msaliti hiyo nayo pia itaendelea. Yaani kazi yoyote ambayo unaona kama bado ina dosari, mtuie radhi, mtusamee kwamba kazi zitaendelea, lakini changamoto sio story, changamoto ni wachezaji wa story. Sasa tutakosa utamu endapo kama mtu kacheza kama yeye ndo star, alafu mbele unambadilisha unamchukua mtu mwingine, yani naonaga kama ipo poa hiyo. Kwa hiyo tusameheane jamani, tuendelee kufuatiliana, mambo tutaweka sawa, tutapambana jino kwa jino, tunahakikisha tunatoa vitu vyuma. Kwa hiyo mtaa wetu tunaipaki kidogo, lakini itaendelea. Na Ndugu Msaliti imeisha kama haijaisha hivi, lakini itaendelea. Kwa hiyo chuma zitaendelea kuwepo, tutakaa sawa, tutaendelea. Karibuni sana Bingwa Katamwa itaendelea kujitahidi kwa ajili yenu.
Mtaa wetu, yani mtani kwetu usiulize hivyo vile gejoni vinamkaga naiti ila mchana havioni, nami na kesha ubanda sioba taponkuta menavesha uwezi kuka. Yani mtani kwetu wanamke kifika night usipime geji utenda ndala utachandu tena wambie huku mtani kwetu wanapaitaga mtakuja, ukikosa kwenye dundo utakuja kwenye msiba. Hatuibagi simu SMS ndo tunaiba.
Una vingi vituko, una misukosuko, una mingi michosho, tabu nyingi misoto. Mtawe Mizo
Genius, eh?
anakubali sana mwanangu Ketu boy
Awecha wa banda Wahabi Cheyara.
Tanga kwa dundo ndo nyumbani mie.
Amesilewi bwana, labda uninyweshe ukinikuta nimelewa. Bad boy Potter, nimekununulia shule uende shati kazi kukaa kwenye vibanda vya njaa, si maandazi hayo. Awe Dula Neema baba Messi.